Hatimaye kiwanda cha nyama katika kaunti ya Migori kinatarajiwa kufunguliwa baada ya kufungwa kwa miaka 3 kutokana na uhaba wa maji. Ujenzi wa kiwanda ulikamilika miaka 3 iliyopita, ila hakuna shughuli ziliendelea kwa sababu ya ukosefu wa maji ya kutosha kiwandani. Hata hivyo, sasa kuna matumaini ya kazi kuanza baada ya idara ya maji katika kaunti ya Migori kuanzisha ujenzi wa mradi wa maji katika kiwanda hicho. Waziri wa maji kaunti ya Migori Christopher Rusana ameeleza kuwa mradi wa maji unaogharimu shilingi milioni 3 unatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Afisa mkuu wa idara ya maji amewataka wananchi kuwa na subra, akisema miradi ya serikali inachukua muda kutekelezwa na pia inategemea mgao wa fedha.
Project over here, the slaughterhouse, which has been here for a very long time, but it could not work because there's no water. There's no way you can slaughter animals, have them taken to the butchery without cleaning. So today, I want to announce that the county government of Migori has launched equipping of a borehole that was drilled by the county government so that the slaughterhouse will start working immediately.
Kitu nilikuwa naomba watu wetu ni kuwa wakuwe wavumilivu na tuelewe kuwa sheria lazima ifuatwe kwa mradi wowote wa serikali tunaofanya. Si eti mradi wowote wa serikali utaanzishwa kwa siku ya moja na ufanywe siku hiyo hiyo.
Idara ya maji tumeweka bajeti ya kutosha, ingawaje haitatosheleza majukumu ya kila mmoja katika gatuzi la Migori, lakini kwa sasa tumeweka bajeti ya kutosha kuhakikisha kwamba serikali ya Mheshimiwa Ochillo Ayacko kupitia kwa bajeti hii ya 2023 2024 tumetenga pesa za kutosha tu kuhakikisha kwamba maji yanafikia wananchi mashinani.